Mungu akamwambia Eva, sasa ninakutengeneza kwa ajili ya jamaa mmoja analala kule. Wewe unakuja duniani kuwa msaada wake. Eva, nimekuweka ndani kila kitu cha muhimu, mpaka sasa yule jamaa akikuangalia wewe, hata mimi hata nikumbuka. Niendelee hapo. Mungu anaendelea anaongea na Eva. Ujue kila mwanamke akitaka kuolewa anaongea na mama yake au shangazi yake. Sasa Eva aliongea na nani? Asante, maana unajua kama Mungu pia alikuwa shangazi yake ya Eva. Acha niendelee hapa. Haleluya. Mtu mmoja aseme amen kama ashaanza kunielewa. Bwana atatumika kiwango cha ajabu hapa. Asike akaendelea anamwambia Eva, kule unakokwenda kule utakutana na vitu tofauti. Eva, kuna wakati tumbo itaanza kukuvuruga, inakuluma, inavimba, usikuli kilulukunju, uache tu. Nitakuwa niko natengeneza mtu. Maana societe yangu duniani cha kumultiplia wanadamu nimeiweka ndani ya tumbo la mwanamke. Ila ihakikishie mwanamke ambaye yuko hapo, sio wewe ndio unataka mariage na Mungu anataka mariage yako. Maana Mungu hana njia nyingine ya kuleta nabii mpya duniani bila kukupeleka kwa mume wako. Ndio maana mwanamke wa hekima hapotezi muda, anatulizana na Jehova, anamwambia Jehova, muda umetimia sasa, nipeleke kwa huyu Adamu sasa, tuende tukafanye kazi. Mtu anabarikiwa aseme amena. Sasa oh, Bwana, oh my God. Bwana akatengeneza, ameweza kutengeneza Eva. Iko namwambia stories za kufuata. Ninaamini Eva akamuuliza, baba, mbona nina vitu hapa vinavimba? Akasema sio bibi baby. Hiyo ni society. Hiyo ni society. Wanaume wote duniani hata wakiwa wenye nguvu wataanza kula wewe kabla hawajakula ugali. Wataanza kula wewe kabla hawajakula ugali. Ndio maana ukisikia tunawapenda wamama, wewe usishangae. Hao ndio walitunyonyesha, ndio maana tuko na haya mashavu. Amina. Amina. Okay. Sasa angalia picha inaendelea. Mungu anaondoka. Iko natembea na Eva, anampeleka kwa Adam. Adam bado analala. Ukumbuke Mungu alimwambia nimekutengenezea vitu ambavyo ukifika Adamu atanisahau. Mungu huyo anampeleka Eva, anamfikisha, anamwambia Adamu huyu, na kuhakikisha kama sio Adamu ndio alianza kumuona Eva, Eva ndio alianza kumuona Adamu. Hiyo ndio Biblia. Eva ndio alianza kumuona Adamu. Maana Adamu alikuwa analala, Eva alikuwa anatengenezwa. Eva hakuwahi kulala, Adamu alikuwa katika usingizi mkali. Bwana wa ufunuo atusaidie. Wakati Mungu amemfikisha Eva kwa Adamu, Eva ndio akaanza kuchunguza. Antuka. Ulitengenezaga vya bien. My God. Hallelujah. Iko mtiko nanielewa hapa. Eva ndo akaanza kumwambia Mungu itengeneza vya bien. Mungu akamwamsha Adam. Adam, Adam, Adamu akaamka. Soma vizuri Biblia. Adamu akusema asante Mungu kumleta Eva. Adamu akumwona Mungu akatoa macho. Huyu ndio mifupa mifupa yangu, huyu ndio nyama nyama yangu. Hakukumbuka hata kusema huyu ndiye Mungu wangu. Adamu akaanza kutabiri. Sikia hiki kitu cha ajabu. Sikia huyu miujiza ya Mungu. Biblia inatia uoga. Usisome Biblia kama vile kusoma barua. Kila mstari wa Biblia pumzika kidogo. Fikiria mara mbili. Hivi ni vitu gani niko nasikia? Sikia miujiza ya Biblia. Adamu anaanza kutabiri. Ndio maana mwanamume atamwacha mama yake na wakati Adamu ana mama. Sikia, Biblia haikwambii kama Mungu alimwambia Adamu kama watu watazalana. Adamu anaanza, oh, ndio maana mtu ataacha familia yake, babake na mama yake, aende kwa mke wake. Adamu, mama yako nani? Babako nani? Ah, my God, hallelujah. Sasa Adamu huyo huyo anaanza kutabiri. Kuna vitu vingine vitawafanya mtabiri hapa leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Adam anaanza kufunuliwa, anaanza kusema habari zangu mie, na wakati Adamu sio nabii. Hatuna kitabu cha nabii Adamu. There is no book of Prophet Adam. Hakuna kitabu cha nabii Adamu. Lakini ametabirije? Ameanza kuona vya baadaye kutokana na jibu ambayo inakuja kwa maisha yake. Kuna vitu hujasema juu, kuna vitu hujaona. Narudia ndani. Kuna vitu hujasema juu, kuna vitu hujaona. Lakini kuna vitu ukiona utaanza kusema, utaanza kuongea. Naomba Mungu alete vitu machoni pako ambavyo vitafanya useme ya baadaye katika jina la Yesu. Huyu sasa ni Adam ambaye tayari anampokea Eva. Mungu anachana nao. Atakuwa anatembelea magharibi. Kwa nini Mungu alimletea msaidizi? Adamu wa ile shamba alikuwa amechoka. Alikuwa akitembea asubuhi mpaka magharibi. Akifika kuikaa anaangalia mbwa, anaangalia mbuzi, anaona itaisaidia kitu.
Mungu akaona acha nikuletee mateka na wewe ili muambatane. Ndio maana ninafukuza roho chafu ambazo zinapiganisha ndoa, maana ndoa ni mpango wa matulivu ambao Mungu alimpangia Adam, ni mpango wa mapatano. Oh, Mungu atukuzwe kwa ajili ya kila mama na baba ambao wako hapa. Bwana atukuzwe milele. Kwa hivyo Adam na Eva wakakaa hapo. Huyu Adam na Eva ambao ni wenyewe ndio Mungu ameamua kuwapatia utawala. Hii kabla sijaendelea juu itakuwa katika mada zangu. Mungu hakuwahi kuumba ufalme wa shetani. Mungu hakuwahi kuumba ufalme wa shetani. Mungu akasema njooni tumuumbe mwanadamu afanane na sie, awe kama sie, atawale. Nani wa kwanza alipata utawala? Ni mwanadamu. Kosa ni Adamu. Unajua unachokiinamia unakipatia utawala wako. Adamu ndiye alipatia shetani utawala. Ndio maana ilibidi mwanadamu Kristo Yesu njoo aje amnyang'anye shetani utawala. Oh my God. Zalabahashata. Ni mwanadamu ndiye alipana utawala, ikabidi Mungu aseme hakuna nyingine njia, aliyokupa utawala ni mtu. Ndio maana atakaye kunyang'anya utawala ni mwanadamu Kristo. Kuna nafasi Yesu alijiita mwanadamu, hiyo aliijipa hiyo titre, sio tu watu wajue kama sio Mungu, lakini wajue kama iko na hiyo party, lakini hafanani na Adamu wa feki. Yeye ni Adamu original ambaye hawezi kushindwa na kitu. My God, hallelujah. So huyu Adam ambaye wa kwanza alimpa shetani utawala, huyu Adam ambaye ni Kristo Yesu, ambaye ni Adamu wa pili, ambaye ameturudishia utawala, ameturudishia utawala. Kama kuna kakitu ambako hakuwezi kunisumbua mpaka sio kutoka duniani, shetani hivi. Kuna watu wanamuogopa shetani mpaka hapo akishuhudia utamsikia. Namshukuru Mungu, shetani alinipiga sana, lakini ameniachia. Alikupigia nini? Alikupigia nini? Amina. So huyu Adam ambaye tayari ameupana huyo ufalme, Mungu akatafanya utafiti wa kuja kuleta msaada kwa mwanadamu. Hii inasema tu Biblia mlezi wetu sasa kutafsiri mengine tuelewe njia naielewa ndani. Huyu Mungu ambaye amemleta Adam akaona ni lazima kwa msaada wa Adam. Kuna kitu kingine inabidi niseme. Sikia hapa mzee. Biblia inasema hapo mwanzo Mungu akaumba mbingu na nchi. Kumbe mwanzo tu mstari wa kwanza ndio Mungu alimaliza kuumba. Nyingine mistari ya kufuata Mungu hakuumba, Mungu alitengeneza. Kuna verse ya kwanza ya Biblia ambayo inaonyesha Mungu anasema tuumbe watu kwa mfano wetu. Biblia inasema Mungu akamuumba mwanamke na mwanaume. Kumbe mwanamke na mwanaume waliumbiwa ni moja. Verse ya pili inaonyesha Mungu anaforme Adam. Hakuumba Adam mara mbili. Verse ya kwanza aliumba, verse ya pili akaforme. Ndio maana wakati unasikia unabii Mungu anaumba, unapotoka nje kukutana nao Mungu anaanza kuforme. Mungu ajirudii. Mungu anasema mara moja anaumba, kisha baadaye anaunda. Bwana atukuzwe sana. Kwa hivyo Adam na Eva waliumbiwa ni moja, walikuwa mawazo ya Mungu, maana aliwaumba kwa pamoja. Lakini wakati wa kutengeneza akaanza kumtengeneza Adam. Amen. Baada ya kumtengeneza Adam, ndio akaona atamtengenezee Eva, hapana amuumbie Eva. Na kabla ya kufikia processes ya kumtengeneza Eva, alikuwa alishaumba mbuzi, kuku, ndege, na akasema huyu mwanadamu acha nilete nene kama kuna mwenye atastahili kukaa naye. Akavimletea vile vidudu, mwanadamu anaangalia na imbwa. Akaenda. Kila jina ya kidudu inafanana na jinsi Adamu alikunja sura. Utajua kama inyo aliitaga na hasira inyo. Kwa maana hakuwa na kitu hata kimoja cha maana aliona hapo. Kuna ingine siri ambayo inabidi niseme. Ni mwanadamu tu alipatia vitu majina, na majina alivipatia mpaka leo ndio majina yale. Huko unapatia watu majina ya hatari, ndio maana wanakuhatarishia. Wewe unamuona mchawi eti mrozi ni hatari. Wewe ndio ulimpa jina. Mimi nikimuona mrozi nasema huyu akikazana na roga atakufa kesho. Mimi ndo napanga jina kwa maana mimi ndo mwanadamu. Kuna mtu yuko ananielewa? Usipendi kuwaita watu wa hatari. Mimi hata nikikutana na mtu ni kahaba kwa barabara, nikimwangalia nasema nabii wa kesho. Sitaki kujali watu wanamsema iko nini. Mimi nasema juu ninajua siri ya kuumba. Amina, haleluya. So Adam ndiye alipanga majina ya vitu vyote na jinsi aliviita ndio jinsi viko mpaka leo. Kama mimi naanza mwaka, sisemi haleluya 2019. Mimi siwezi kuingia hivyo mwaka. Nikiingia nasema mwaka wa mafanikio yangu na upatia.